Kumekuwa na malalamiko kwamba wabunge wa CCM Josephat Gwajima na Humphrey Polepole wamekuwa wakitoa kauli ambazo zinaonyesha wamekosa nidhamu kwa chama na mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan, na kwamba Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kuchukua hatua kali wabunge hao kama vile kuwafukuza. Sasa katibu mkuu wa CCM ndugu Chongolo akiwa katika ziara yake katika mikoa ya kusini ya Mtwara na Lindi alizungumzia swala hilo na akasema hii ndio mipango kuhusu wabunge ambao wanaonyesha utovu wa nidhamu.
Wapo watu huko na wasoma soma, na mimi nasoma soma mitandao, si kijana. Naona wanasema unajua chama hiki mbona akichukui hatua, mbona fulani anafanya hivi. Chama hiki ni kikubwa, kikishajua kwamba huyu tumemfunga kamba mguuni, kinakuacha tu uzurule kama mbuzi. Kikiamua kuvuta, si kinavuta mara moja. Nani ana uwezo wa kukimbia? Tumesha kufunga kamba mguuni. Wewe nenda zunguka zunguka tu, tukiamua kuvuta tunamalizana na wewe bila shida.
Mheshimiwa, umefika hapa leo. Cha kwanza kabisa tunatoa shukrani ya dhati, Mungu akubariki. Tabia ulioifanya, mtindo uliofanya huu, haki yangu ni nini? Dua tu, lakini sioni kunoga dua, mtaninyima haki. Kufika dua, wo, dua itafaa bila kujitambulisha kidogo, na mimi nikakakamuka. Nchi hii tuimarishe chama. Chama kinapambwa, nchi inapambwa. Chama kama haikupamba nchi yake hatutafanikisha kupamba kwa nchi. Wananchi wenyewe washibe, msione hasara. Fahari kubwa tumepata kwa Mungu leo. Mungu, msambo huu uliofanya we Bwana hatujauona kusema nataka nionane na balozi. Nimeambiwa omba dua kukuombea Bwana na viongozi waliopo. Mungu amekuchagua wewe, hukuwa si kwa sababu usijali elimu wala umri wala umbile. Mungu kukuchagia roho yako iwe salama na sisi, na sisi tunasema tuko salama na wewe. Tutazame hali yetu, tunakuomba tafadhali, tunaomba msaada wako wa huruma yako na fikira zako. Mungu atazibariki.